Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Simba Ahmed Ally akitueleza kuhusiana na kibegi, lakini pia huku akitueleza kuhusiana na usajili wa golikipa mpya wa klabu ya Simba.
Ya, ni waziri wa mambo ya ndani, na hiki ambacho kinafanyika hapa ni jambo la ndani, ni jambo la kukuza utalii wa ndani. Kwa hiyo kibegi kilikuwa sehemu salama chini ya waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Masauni, na kimefika salama mkoani Kilimanjaro, na muda huu mipango na taratibu mbalimbali inaendelea, ni kwa namna gani kesho tunaianza safari ya kutafuta kilele cha mlima Kilimanjaro.
Kwenye hicho kibegi kuna jezi ngapi humo ndani?
Kwenye kibegi kuna jezi tatu ambazo ndio jezi zetu za msimu ujao. Kuna jezi ya nyumbani kwa maana ile nyekundu, kuna jezi nyeupe, alafu kuna ile third kit, rangi yake utaiona siku ya Ijumaa. Na nikwambie tu ama nikuhakikishie Musa Kawambwa, hizi ni jezi zenye quality ya hali ya juu sana na ubunifu wa kiwango cha mwisho wa dunia.
Kwa maana kwamba hata jasho likitoka linakauka lenyewe na huwezi hata kulisikia.
Ni jezi fulani hivi, nikikuhadithia sana Musa Kawambwa hautaniamini, lakini tujipe muda. Leo ni Jumanne, Jumatano safari inaanza ya kupanda mlima Kilimanjaro, na kutokana na energy na spidi yetu, badala ya kutumia siku 5 ama 6 tutatumia siku 3 pekee, kwa maana ya Jumatano, Alhamis, Ijumaa tutakuwa juu ya mlima Kilimanjaro pale Uhuru Peak, na hapo uzinduzi utafanyika. Wale ambao tunapandisha jezi, kila mmoja atashika jezi yake, jezi nyekundu, jezi nyeupe pamoja na third kit, na baada ya hapo uzinduzi utakuwa umeshafanyika na mzigo utaanza kupatikana madukani. Hapo sasa ukishaiona hiyo jezi Musa Kawambwa, ndiyo utathibitisha kwa kinywa chako kwamba Simba safari hii wametengeneza jezi isiyokuwa na mfano.
Sawa, Ahmed Ally, katika kupanda mlima msafara utaongozwa na nani, lakini ni makundi gani ambayo haswa yamelengwa katika kupanda huo mlima? Ni utaratibu ambao umeweka pia pamoja na mashabiki ama watapanda watu maalum?
Ya, tuna watu maalum, wataalam wa hizi kazi ambao wao hawabahatishi maisha kwa ajili ya kupandisha jezi, lakini wapo watu ambao wamevutiwa na kutaka kwenda kupanda mlima ambao ni wadau wa Simba Sports Club, na wenyewe vile vile tutaambatana nao. Kwa hiyo kiuhakika zaidi tuna wataalam, yani tuna kampuni kabisa ambayo tunafanya nao kazi, wenyewe wanafanya hii shughuli ya kupanda mlimani na kurudi kila siku, lakini wapo watu wengine ambao wamehamasika kujumuika nasi, ikiwemo waandishi wa habari. Kwa hiyo hawa nao pia tutakuwa nao safarini.
Tugeukie katika swala la golikipa wa Simba. Mara ya kwanza alikuwa anaripotiwa Mbrazil, lakini sasa hivi kuna taarifa kwamba atakuja golikipa mwingine. Watu ni kama vile wana kiu ya kutaka kumuona golikipa mpya wa Simba, hususan kambi ikiwa inaendelea kule Uturuki. Huyu golikipa mpya wa Simba atajiunga lini na wenzake?
Ya, ninachoweza kuthibitisha tu ni kwamba ni kweli tupo kwenye mpango wa kumalizana na nyanda mpya kuja Simba Sports Club. Sasa hii tetesi kwamba anatoka Brazil, anatoka Argentina, anatoka Mexico, anatoka Cameroon, hata sisi tunaziona tu kwenye mitandao. Ndani ya kamati ya usajili ndio ambao wanafahamu nyanda gani anakuja Simba Sports Club.
Lakini ni kipa ambaye anatoka barani Afrika.
Ni kipa mzuri, ni kipa mzuri ambaye wewe mwenyewe Musa utampenda kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kudaka, na sisi kama Simba huwa tunaleta watu ambao wanakuja kutoa challenge na kuja kutoa somo. Ndani hapa tuna vijana wengi, kwa hiyo lazima kipa atakayemleta aje na kitu cha ziada. Kwa hiyo nyanda atakayemleta ni nyanda kweli ambaye atakuja kufanya kazi nzuri ya kuvutia.
Anajua kuuchezea mpira kama golikipa wa wapinzani wenu Djigui Diarra.
Ya, kuna wakati huwa anaweza akacheza kama mshambuliaji sababu ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kama ushawahi kusikia stori za kina Kitwana Manara, basi huyo kipa wa sampuli kama hiyo, yaani kama Baleke ameumia, basi huyo anaweza akachukua nafasi akafunga vizuri tu, yaani ni ball player. Timu yetu ina maball player wengi.
Sio wale watu wa kupiga mbele, kubutua, kuokoa hatari. Ukitazama huyo kipa ambaye tunamleta ana huo uwezo. Ukienda kulia yuko Kapombe ana uwezo, ukienda kushoto kwa Shaba ana huo uwezo. Hapa katikati ndo kuna hatari. Che Malone na Inonga wana uwezo mkubwa wa kuchezea na kumiliki mpira. Kuna fundi anaitwa Fabrice Ngoma, huwezi kuamini kama ni kiungo mkabaji, namna ambavyo ana uwezo mkubwa wa kuchezea mpira. Kwa hiyo timu yetu imetawaliwa na mafundi boli.
Ahmed Ali bwana, umemsikia anasema timu yao imetawaliwa na mafundi boli. Golikipa anayekuja kuna muda anataka kucheza kama mshambuliaji. Na maana mpaka hapo anaonyesha kwamba ana uwezo kweli kweli katika swala zima la kuchezea mpira. Jezi mpya tunazisubiri kwa sababu ni safari ndefu kidogo mpaka kufika kule kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Lakini huenda golikipa mpya huyu akatambulishwa kabla ya jezi mpya ama atatambulishwa baada ya jezi mpya. Simba wanahitaji golikipa wa aina gani, katibu?
Ikiwa kabla ya uzinduzi wa jezi itakuwa ni tarehe 21, maanake kabla ya hapo golikipa atakuwa ametambulishwa.
Ndio.
Itakuwa ni jambo jema zaidi na jambo zuri, na itatoa pia fursa kwa watu kutulia angalau kuona kwamba kuna ingizo la golikipa ambaye ni wa kiwango na golikipa ambaye anaweza akaisaidia timu. Lakini kwa Simba ukiniuliza ni golikipa aina gani ambaye wanamhitaji, wanamhitaji golikipa ambaye ana daraja la juu, golikipa ambaye hatakuwa tena anakuja kujiuliza kwenye klabu ya Simba ama kujitafuta. Golikipa ambaye tayari anajua nini ambacho anatakiwa kukifanya kwa maana ya ukomavu awe nao wa kutosha kwenye eneo la goalkeeping, awe pia na uzoefu wa kiasi kikubwa ambao anaweza akatoa kwenye ile eneo, lakini pia uwezo wake mwenyewe uwe ambao hauna mashaka kwa namna yoyote.
Ndio.
Na ukimpata golikipa wa aina hii, maana yake ni kwamba utampata golikipa ambaye anaweza akawa pia ni kiongozi kwenye eneo la ulinzi, anakuwa pia ni golikipa ambaye anakuwa ni kiongozi kwa wakati ambao mechi ikiwa inaendelea. Ukiwaangalia Simba unawaweka kama timu ambayo kwa siku za hivi karibuni amekuwa na golikipa ambaye ni wa daraja la juu sana, Aishi Salum Manula.
Ndio.
Sasa ukiliangalia daraja ambalo Aishi ameweza kulitengeneza ndani ya klabu ya Simba, alafu ukasema kwamba unaenda sokoni kwa ajili ya kumtafuta golikipa mwingine ambaye atakuja either kushindana na Manula, kumchallenge, kwa sababu kushindana kwenye timu moja mwezi mkashindana, kumpa ile changamoto kwamba unatakiwa kufanya vizuri kwenye kila mechi ambayo unapata nafasi. Lakini pia kuwa na golikipa ambaye hata kama itatokea golikipa namba moja hayupo, golikipa namba mbili anaweza akaingia na akatoa kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Kwa wao Simba wanamhitaji golikipa ambaye kwa level ya soka la kimataifa, moja kati ya eneo ambalo Simba anatamani kufanya vizuri zaidi, anakwenda kutoa mchango mkubwa. Maanake ni kwamba awe tayari anajua jinsi gani ambavyo anaweza kwenda kuhimili pressure za mechi za kimataifa, kwa sababu Simba anacheza michuano ya ligi ya mabingwa, anaenda kucheza pia michuano ya African Football League. Huko kote anaenda kucheza na timu ambazo zimeshakamilika kwa kiasi kikubwa. Timu ambazo utakutana nazo huko ni timu ambazo ni za daraja la juu. Manake utakuwa unahitaji kuwa na golikipa ambaye atakuwa na saves za hatari kwenye mechi ambayo mnacheza, kuwa na golikipa ambaye pia hatatetereka kwa namna yote na pressure ambayo atakutana nayo kwenye kiwanja. Tumemshuhudia Aishi Salum Manula akitajwa kama moja kati ya magolikipa bora sana kwa Afrika kwa siku za hivi karibuni, akiwa na kiwango ambacho ni kizuri kwenye mechi ambazo anacheza, na mara kadhaa pia ameingia hata kwenye kikosi cha wiki kwa wakati mashindano akiwa yanaendelea. Tafsiri yake ni kwamba golikipa ambaye atakuja kuchukua nafasi yake katika kipindi hiki ambacho Aishi yupo nje, anatakiwa pia kuwa ni golikipa ambaye hatakuwa na chembe ya shaka katika kile ambacho Aishi Manula ameweza kukifanya. Na kwenye kile ambacho pia anatakiwa kuwa nacho, anamwangalia Aishi Manula kama sehemu ya watu ambao wamefanikiwa kwenye klabu ya Simba. Ukimwangalia Aishi Manula mwenyewe tu kwa level ambayo amefikia sasa hivi, ni golikipa ambaye amebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Tutakumbuka baadhi ya mechi ambazo ameweza kuamua yeye kama sehemu ya wale ambao walikuwa kwenye build up ya mashambulizi ambayo ameyafanya. Moja kati ya kumbukumbu nzuri zaidi ni goli ambayo alifunga Haruna, kama nakumbuka vizuri. Ile Haruna na alifunga Chama. Haruna anaruka mpira, Chama anaenda anafunga.
Anauruka.
Angalia build up jinsi ambavyo ilitoka kwa golikipa. Yaani unakuwa na jicho la kuona kwamba hapa mimi nimeupata mpira.
Aidha ni upeleke kushoto ama kulia, ambako tunaweza tukafika kwa haraka zaidi kwa wapinzani na timu ikabakia kuwa salama. Kwa hilo jicho pia ambalo Aishi nalo anatakiwa kuwa nalo zaidi golikipa ambaye anaenda kujiunga na timu. Lakini sasa hivi pia kwenye soka la kisasa hauhitaji kuwa na golikipa ambaye ni anasubiri kudaka tu. Yaani golikipa ambaye anasema ni Kama David De Gea kwa aina yake ya uchezaji.
David De Gea.
Sio golikipa ambaye anafurahiwa na timu nyingi.
Mimi ningekuwa ni na uwezo, kwa sababu mimi napenda pia movie, ningetunga movie inaitwa The Curious Case of David De Gea.
Kwa sababu ya kile ambacho
Yani unajua kuna maswali mengi sana anatakiwa ajibiwe kwa David De Gea, kwamba golikipa bora wa msimu uliopita ndani ya EPL.
David De Gea,
Tunazungumzia ligi bora, si ndio?
Ndio,
Timu kama Manchester United wanasema hawana matumizi naye kwa sababu tunajua ni hiyo Unazungumza sasa.
na sababu hiyo ambayo yes. Na unaweza ukawa unaelewa kwa sababu ukimwangalia kocha Ten Hag kwa mfano ni kocha ambaye naye pia anapendezwa na mpira wa kisasa.
Na ndio maana amemchukua Onana.
Yes, ndio maana Onana kama namba 6. Yaani mara nyingi unaona jinsi ambavyo anafurahia kucheza mpira. Utaangalia kwenye moja kati ya mechi ambazo alikuwa anafanya hivyo, mechi ya Manchester City dhidi ya Inter Milan ya finali.
Inter Milan, finali.
Angalia jinsi ambavyo alikuwa anajiachia uwanjani. Yaani haogopi chochote ambacho kinatokea kwa sababu miguu yake inamruhusu kufanya hivyo.
Sawa.
Na ndicho pia kitu ambacho nafikiri kwa Simba wanahitaji kuwa na aina hiyo ya golikipa ambaye atakuwa yuko vizuri kwenye kushika mpira, kwa maana ya catching ability yake ni kubwa, au pia anaweza kufanya hizo saves, au anaweza kudive na vitu vingine vyote vile vya msingi katika eneo la goalkeeping. Lakini hichi kipengele pia cha kuwa na goalkeeper ambaye ni playmaker ni kigezo pia ambacho kinatakiwa kuwa ni cha muhimu zaidi wakati ambao wanaenda kumtafuta golikipa mwingine ndani ya klabu.
Sawa. Geoffrey Mwamnyanyi, ni swala ambalo saa nyingine watu kama vile linawaumiza vichwa. Golikipa mpya wa Simba endapo ataonyesha uwezo mkubwa akirudi Manula itakuwaje? Hilo ni swali ambalo wale labda mashabiki wa Aishi Manula wamekuwa wakipatwa na wasiwasi, lakini kuna haja ya hizi timu mbili kuwa na magolikipa wawili ambao wapo na viwango visivyotofautiana sana. Kama sio sawa basi visitofautiane sana. Niliona kwa Ahli aliumia, alifungiwa kama sikosei, Alishanawi.
Shanawi.
Lakini golikipa namba 2 kila mtu akasema huyu ndo mwenyewe, lakini nani asomjua golikipa yule wa Zamalek
Huyu ndo awe namba 1.
Gabanski.
Gabanski ambaye naye pia alipata nafasi, alikuwa ni golikipa namba 2, Mr.
Mr. Penalty. Mr. Penalty.
Penalty, lakini akaonyesha uwezo mkubwa.
Mzee wa kichupa.
Yeah. Simba.
Umewahi kusafiri Musa na familia yako yote, alafu nyumbani kwako ukawa unajua kwamba hatobakia mtu, ukaanza kutafuta nani kati ya watu ambao unaweza ukamwamini akakaa pale nyumbani kwako na isitokee shida yote.
Yeah. Likizo hii ya juzi tu nilifanya hivyo.
Ndio ambavyo timu huwa zinahangaika kutafuta magolikipa. Unahitaji mtu ambaye wewe ukisafiri unajua mazingira utakuta sawa, nyumba utakuta safi, umeme utaendelea kuwepo, maji hayatoleta changamoto, ukuta hujachorwa.
Ndio. Ukuta hujachorwa. Wala kuna watu wana ugonjwa wa kuchora ukuta huu.
Wala vyombo vya umeme, vifaa vya umeme havijaharibiwa. Hauhitaji kurudi nyumbani ukakuta nyumba ina harufu tofauti na ulioiacha wewe. Ndivyo ambavyo timu zinawatazama magolikipa.
Ndio.
Golikipa, tofauti ya golikipa na nafasi nyingine za wachezaji ndani ya timu ni moja kubwa. Golikipa akifanya makosa, matokeo yanabadilika. Yaani golikipa akifanya kosa moja, kwa mfano dakika ya 90, matokeo yakibadilika, anayetazamwa moja kwa moja ni huyu.
Golikipa.
Lakini kuna makosa anaweza kafanywa na namba 8 na namba 6, alafu na mtu akaja akafanya clearance akasafisha na wala asionekane timu imepata madhara makubwa.
Kwa mfano hapo hapo Mwamnyanyi, ile goli ambayo alifunga Kibu Dennis siku ya ile ni Kariakoo Derby ile.
Ila ndio.
Kuna watu kama wanamlaumu Djigui Diarra kwamba alikaa kwenye position ambayo sio sahihi.
Djigui Diarra
Lakini nani alipoteza mpira?
Ilikuwa ni Yannick.
Sio Bangala ama ni ndio
Mpira unapotea katikati kabisa.
Ulipotelea kwenye eneo la midfield.
kwenye eneo la midfield. Ndio unachozungumza kwamba yule kashasaulika.
Ndio ninachomaanisha hivyo. Kwa hiyo yani huyu wanaona position ya Djigui Diarra ilikuwa sio sahihi, lakini hawaangalii mwanzo wa tatizo unakoanzia. Kwa hiyo Simba wanahitaji goalkeeper huyu ambaye anaweza kumwachia nyumba.
Na ukimwachia nyumba huo na uhakika nyumba iko salama. Lakini pia unahitaji golikipa ambaye tactically, kimbinu, anaweza kukupa uwezo zaidi wa timu yako kuweza kucheza. Na ndicho ambacho Michael amekizungumzia, kwa maana ya kwamba golikipa ambaye anaweza kuwa pia playmaker. Yaani golikipa ambaye anaweza kaona timu kwenye muundo wake ilivyokaa hakuna nafasi ya kumpatia mtu mpira. Lakini kuna namba 9 ambaye anakuonyesha kuna eneo la kushambulia. Akauweza kupiga kwa makadirio mpira ukatua kwenye eneo la kushambuliwa na mtu akaenda kufunga goli.
Sawa sawa.
Tumeona magolikipa wengi wakifanya hivyo ambao wana uwezo huo wa kuchezea mpira. Lakini tunahitaji golikipa ambaye kwa timu kama Simba wanahitaji golikipa ambaye hauhitaji kuwa na mashaka juu ya kuiogopa timu. Yaani sio anakuja Simba kwa mfano anatoka nchi nyingine alafu anaanza kufikiria hii Simba ni kubwa sana.
Watu walibana sana mikono Sala wakati Wydad wanakutana na